Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Shamata Shame Hamisi amesema amechoshwa na ubabaishaji wa kampuni hiyo na hivyo kuitaka kamati kutoa ushirikiano katika kuangalia namna ya kumwadhibu mkandarasi huyo.
Tulikuwa tuna ujenzi wa maghala haya mawili. Ghala liko Kizimbani tumemalizana salama, lakini kampuni hii ambayo imepewa kazi hii ya ujenzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani usiwe tena na mjadala. Hawa ni kuchukua polisi tukaweka ndani, halafu tena tukasubiri hatua nyingine zikafuata, kwa sababu sisi tushachoka. Mimi binafsi nimekuja mara kibao. Kampuni hizi zilizopatikana hizi ni kampuni ambazo hazina uwezo, kampuni za mfukoni. Kwa hiyo mimi nadhani mwenyekiti, tutapoteza muda bure. Mimi nikwambie kabisa, mimi sina imani kabisa na kampuni hii, tumechoka. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, mimi nadhani tufikie wakati hapa hakuna cha nani, kila siku tutapromise, watatudanganya, hawana uwezo. Mheshimiwa, kama unavyoona, wakisikia kuna mtu anakuja, anapandishwa mmoja juu fundi na msaidizi wake, ndio audience ya cha mlinzi wanapotoka hapa. Siku zote ni hivyo hivyo. Wakisikia leo mkiondoka hapa na wale wanaondoka, hakuja kukosekana hapo visingizio. Tumezilea hizi kampuni, tumeshafuata kampuni za ajabu ajabu. Mimi kwa kweli sikuwepo, lakini sasa hivi naendelea kuwajibika kwamba mimi ndo nipo vyovyote itakavyokuwa, lakini tumechoka. Kwa hiyo hawa cha msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa sisi tumefika wakati sasa tuwaweke ndani, hatua nyingine za kimahakama ziendelee, kwa sababu kwa mujibu wa sheria na taratibu, kampuni hii, mradi huu, maamuzi yamefanyika huko Tanzania bara, wakaletwa wakapewa hiyo kazi, lakini mwisho wa siku hawana viwango, hawana uwezo. Leo mwenzao kamaliza kazi zamani ka submit, sasa hivi tunataka tuingie tena mkataba, tumpe kazi nyingine atuendelezee. Hawa watatudanganya, ukiondoka mwenyekiti na wanaingia kwenye ndege, wanaondoka zao, ndio wanatudanganya
Akitoa maelezo kwa kamati ya uongozi wa Wizara ya Kilimo, injinia wa ujenzi wa ghala hilo Omar Nzumira amesema changamoto inayokwamisha ghala hilo ni hali ya hewa. Ujenzi wa ghala la kuhifadhia nafaka Dodeani ulianza tarehe 8 mwezi wa 6 2021 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 2 2022 kwa mujibu wa mkataba, lakini hadi sasa bado unasuasua.
Lakini generally nadhani kama alivyosema mratibu pale, kazi kubwa ambayo imebaki kwa almost asilimia kama 58 ni upande wa external works ambazo tuna changamoto kali ya hali ya mvua inasumbua, lakini kwa pati zingine sita za mradi ni kazi ambazo ndogo ndogo na zinaendelea sasa hivi. Kwa hiyo naamini kwa upande wetu kwa tulivyojipanga, na nadhani last week tulipata ugeni hapa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na kamati kwa ajili ya kutoka kwa anaita ni DPP, I don't know, wengine wanaita DPP, walitutembelea hapa mnamo kama kwenye tarehe 27, 28 kama sijakosea. Kwa hiyo tumejipanga sisi mpaka Novemba mwishoni tutakuwa tushamaliza hizo touch za mwisho, na kama mvua El Nino itatuachia almost 2 weeks katika mwezi wa 11, basi tutakuwa tushamaliza pia pamoja na external work.
Pamoja na wajumbe wa kamati hiyo wamesema baada ya mkandarasi huyo kuweka ahadi mara kwa mara na kuongezewa muda wa mkataba, lakini ameshindwa kutekeleza na hivyo kamati imeshindwa kumvumilia na imeondoa dhamana juu ya kampuni hiyo kuendelea na ujenzi wa ghala hilo.
Mheshimiwa Waziri, haifai kuwepo hapa nchini Hapa Zanzibar sasa haifai.
kabisa.
Maana hili hala kama sikosei na miaka mitatu tangu rais aingia madarakani, maana tangu waziri Dr. Sudi mpaka leo hala hili moja kilo pima mbili imeshindwa kumalizika hivi mpaka leo hii. Hawa hawafai. Ila Mheshimiwa Waziri, si kwa wizara hii, wizara yoyote hawa waseme bado hawafai hata kujenga choo cha skuli. Hawa hawana maana yote ya kupewa kazi hapa. Maana kwambia mvua simaanza jana. Una kisingizio gani cha kusema mvua? Mvua inaanza jana hapa, hata wiki haijafika. Nakwambia kwamba asilimia iliyobakia 50 tutazungumza, tukazungumza na wizara waliowapa kazi kule Jamhuri ya Muungano, waliowapa pesa hao. Lakini na kama wizara yenyewe ndio maswali, kwa sababu yenyewe ndio tunaowauliza. Mimi barazani nilizungumza mpaka toka vipofu kuisema wizara hii kwamba hawasimamii kwenye swala hili. Lakini kampuni haifai kuwepo hapa, hata kama ni Wazanzibari, kama ni ndugu zetu, kama ni nani, kwenye kazi tusichekeane. Bwana Nai leo amepewa hala hili limewashinda miaka mitatu, ashindwa kulimaliza hili. Kuja hapa kwambia sijui mvua, vinyonyoto. Mvua sinaanza jana. Maana hakuna sababu ya kusema kama asilimia 50 iliyobakia. Mwenyekiti wa kama Mheshimiwa Waziri tuwakamata kwa kwenda mtu.
Alafu na sisi kamati tutabeba hilo jukumu kwa tulikuwa tunataka kutoa mashauri ya ndani kwa pamoja, watajua wenyewe.
Januari kwa sheria za Mapinduzi watakuwa kufunguliwa. Mtaenda kuzindua vipi? Mtazindua nusu nusu, hamtozindua.
Kule tushafanya, tushalikabidhiwa tushamaliza, yaani kila kitu shamaliza.
Kule manake mshazindua, mshakabidhi kila kitu. Basi malizeni fine expected. Sisi tusilete maneno mengine hapa. Mkataba mshamaliza procedure zote kwenye mkataba. Malizeni hilo la mwisho mliokubaliana. After all kulikuwa kuna commitment ya kampuni yenyewe. Kama ilikuwa walikuwa na written document wenyewe wakajicommit kwamba tutoe mpaka tarehe fulani, na wameshindwa kufulfill mambo ambayo wamesema wao wenyewe.